Kama ndo kwanza unajiunga kipindi Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika umekuwa saa mzuri baada ya Beti Omara kutupitisha kwenye dondoo za magazeti na hasa ni magazeti yaliyotufikia studio. Kwa hivi sasa, kabla hatujaenda kwenye mada ya leo, tuangazie mataifa duniani. Habari kubwa ni nini asubuhi hii? Tunaambiwa kwamba katika nchi ya Lebanon huko Beirut bado mambo si mazuri sana. Kumekuwepo na maandamano yakiwa yameshuhudiwa katika mji wa Beirut na mawaziri wawili mpaka hivi sasa taarifa zilizotufikia ni kwamba wamejiuzuru nyadhifa zao. Baraza la mawaziri linaloongozwa na Waziri Mkuu Hassan limeingia wakati mgumu baada ya waziri wa habari Manal Abel Samad na waziri wa mazingira Qatar kujiuzuru. Imeelezwa kuwa wabunge wengi wamejiuzuru huku duru za vyombo vya habari nchini humo zikisema huenda waziri mkuu Diab atatangaza kujiuzuru kwa baraza lote la mawaziri. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema vyombo vya ulinzi na usalama vimetumia nguvu kubwa kukabiliana na waandamanaji ambao hadi sasa watu 20 wamekamatwa na 65 wamejeruhiwa. Lakini taarifa nzuri za nchi hiyo Lebanon baada ya mlipuko huo ni kwamba wafadhili wa kimataifa wameahidi kutoa takriban dola milioni 3 za Kimarekani kusaidia nchi hiyo iliyokumbwa na mlipuko mkubwa katika bandari ya Beirut. Katika mkutano kwa njia ya mtandao ulioongozwa na Ufaransa, msaada huo utakwenda sambamba na kurejesha hali katika eneo lililoathiriwa na mlipuko huo. Mlipuko huo umeendelea kuchochea maandamano na vurugu katika mji wa Beirut, wananchi wakieleza rushwa na uzembe kama chanzo. Katika tathmini ambayo imefanyika haraka haraka inaonyesha kwamba mlipuko huo umesababisha hasara ya dola bilioni 15 na watu 150 wamefariki, 5,000 wakiwa wamejeruhiwa. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Lebanon. Lakini katika mji mkuu wa katika nchi ya Belarus na penyewe pameshuhudiwa maandamano makubwa katika mji mkuu wa nchi hiyo. Ni maandamano haya yanakuja baada ya matokeo ya awali ya uchaguzi mkuu ya kumtangaza kiongozi wa muda mrefu Bwana Alexander kuwa huenda ataendelea kushinda kutokana na takwimu za mwanzo kabisa zikionyesha kwamba amepata kura nyingi tofauti na mwenzake. Kiongozi huyo amedumu katika madaraka kwa muda mrefu, amechukua madaraka tangu mwaka 1994. Kwa hivi sasa tunavyozungumza, pamekuwepo na maandamano, watu askari wakipambana na waandamanaji katika hali ya kutaka kuoneshana ubabe hivi, lakini mambo tunaamini baadaye yatakuwa sawa sawa. Na hayo ndio yaliyotufikia katika dawati letu la masuala ya kimataifa, na hizi ni taarifa za asubuhi hii. Tukiachana na taarifa hizi ambazo zimetufikia asubuhi hii, na sasa tuangazie mada ya siku, na leo tunajikita bado katika siku ya nane nane, ambapo mwisho wa wiki Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika mtandao wake wa Twitter aliwatakia heri wakulima na kusema kwamba sikukuu ya nane nane serikali inatambua mchango wenu mkubwa katika ujenzi wa taifa na ustawi wa Tanzania, na kuahidi kwamba kuendelea kuwaunga mkono na kushughulikia changamoto ili kuongeza tija katika kazi zao, yani wakulima. Nane nane juu. Huu ni mtandao wa Twitter alioandika Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwishoni mwa wiki iliyopita. Katika kuangazia masuala ya kilimo basi na kufanya tathmini ya maonyesho yenyewe ya nane nane, na tunajua kwamba asilimia takriban 70 ya Watanzania wanajihusisha na masuala ya kilimo. Nina wageni wangu hapa studio, ninaye Adamu Kamange, ni mkurugenzi wa Kijani Kibichi Tanzania Mkikita. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Nashukuru Mungu. Habari ya wewe?
Safi sana. Ninaye Hindu Yusufu, yeye ni mkurugenzi wa Maisha Hai, meneja wa uzalishaji kutoka Maisha Hai. Karibu sana. Habari za asubuhi.
Salama.
Tunaangazia maonyesho ya nane nane, maonyesho ambayo Huenda mwisho wa wiki ndo huenda siku hizi mbili akawa ndo mwisho wake, lakini mwisho wa wiki iliyopita Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli inaonekana ametilia maanani sana katika kuhakikisha kwamba bado kuna changamoto, lakini hizo changamoto zinapaswa kutatuliwa. Tukifanya tathmini ya maonyesho yenyewe haya Nane Nane, umeona yameleta tija ama kuna mambo ambayo mmejifunza?
Yeah, mi in fact kwanza nishukuru sana kupata nafasi ya kuwepo hapa kwa ajili ya kujuza swala la Nane Nane. In fact Nane Nane mwaka huu imekuwa nzuri zaidi kwa sababu kuna vitu vingi vimejitokeza na hasa kutokana na maendeleo ya kilimo Tanzania. Tunahama sasa kule ambako mara nyingi tulikuwa tunazungumzia kwenye kilimo njaa kwenda kwenye kilimo biashara.
Sawa sawa.
Na hasa kitu ambacho mimi nimejifunza safari hii ni kuhusu vipimo vya udongo kwenye banda la watu wa vipimo. Nilifurahia sana kwa sababu kwamba dhana ya kilimo biashara inaanzia kwenye udongo.
Sawa sawa.
Na dhana ya masoko inaanzia kwenye udongo. Na unajua changamoto nyingi watu wanazungumzia kuhusu masoko, lakini hawajui kwamba masoko ni mchakato mzima kuanzia kwenye udongo.
Sawa sawa.
Lakini kingine ambacho nilikipenda zaidi ni pale ambako naibu waziri alizungumza kitu moja nilipenda sana kwamba hebu tuangalie kuongeza kwenye ufahamu wa akili kuhusu kilimo. Unajua wengi tumewekeza zaidi kwenye miundombinu ya mashamba lakini tumeshindwa kuwekeza kwenye akili. Kwa maana lazima tuongeze value kwenye akili kuhusu kilimo. Kwa hiyo alipenda ile kitu kilichokuwa imeongelewa. Kwa hiyo tumejifunza mengi kwenye Nane Nane. Yeah.
Sawa, Bwana Hindu, wewe ni kijana na wengi watu wameshazoea kuona hivyo kwamba watu wa mashambani ni wazee ama ni watu wale ambao wameshastaafu na wanajihusisha katika masuala haya ya kilimo. Nini ambacho wewe kinakuvutia na hasa katika wimbi la sasa hivi vijana wengi tumeshuhudia wakijikita katika masuala ya kilimo? Nini ambacho unaona kinawavutia vijana?
Ni kweli kwamba vijana wengi tumeona kwamba kwenye kilimo ni sehemu kama ya kupata tabu.
Sawa sawa.
Na hata wengine waliosomea hata kilimo chenyewe wanajikuta kama kwamba naenda shambani, yeye mwenyewe anaona hana ile tija ule utayari wa kuingia shambani. Kikubwa zaidi kwa Tanzania yetu tu kwamba tunaona zaidi ya 80% kuanzia kwa wazee mpaka leo ni watu ambao tunategemea kwenye kilimo. Kwamba sisi wengine tumesomeshwa kupitia kilimo mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo mimi kama kijana, kitu ambacho kinanivutia kwenye kilimo mojawapo ni kwamba kilimo ndio kuna ajira ambayo haina usumbufu. Unajua vijana wengi wanahangaika kwamba kutafuta ajira, na hata mimi nikiwa mmoja, lakini kumbe tunashindwa kujua kwamba kilimo ni sehemu ya kujitengenezea ajira yako wewe pamoja na kutengeneza ajira ya vijana wengine.
Ndiyo.
Lakini tu ni kujua ni njia zipi na mikakati ipi ambayo wewe kama kijana unaweza ukafikia hiyo tija yako ya kutengeneza ajira na wewe pia kujiajiri. Kwa mfano tumezungumza Nane Nane. Vijana wengi wanashindwa kusahau kwamba Nane Nane sehemu ni mojawapo kama mimi kijana pia kujifunza na kutengeneza moja ajira ya kilimo. Kwa mfano unapoenda Nane Nane kuna kuwa kuna kila kitu kuanzia kujifunza masuala ya shamba, kujifunza kuongeza thamani kitu, pia na masoko, kwa sababu unakutana na wadau mbalimbali. Hasa kini leo hii hata ukienda Nane Nane si vijana wengi sana unajikuta huko mule wanaenda kujifunza. Unakuta kwenye mambo tofauti ndio vijana wamejaa, lakini kwenye sehemu ile pale hawaendi.
Adam.
Yes.
Amesema kuhusiana na vijana, lakini tunazungumzia masuala ya teknolojia.
Yeah.
Teknolojia imetajwa kwamba ndio suluhishi la matatizo na kufanya kwamba unalima kisasa katika eneo dogo na kupata mavuno mengi ama kuwa na uzalishaji mkubwa. Bado inaonekana kuna shida katika uwekezaji katika teknolojia na hivyo kuwarudisha wakulima nyuma. Nini unapaswa unafikiri nini ambacho kifanyike walau sasa mkulima apate afueni katika kilimo chake?
Ni kweli, unajua ukiangalia katika hali ya kawaida nini maana teknolojia? Teknolojia ni uongezaji wa uzalishaji.
Sawa.
Yaani ili uzalishaji uongezeke au uweze kupata uzalishaji wenye tija, lazima inatakiwa teknolojia ifanye nini? Ihusishwe. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na nafikiri ni kuna swala la kufanya msisitizo hasa kuanzia uelewa wa maana teknolojia, kwa sababu teknolojia ziko pana sana. Watu wakisema teknolojia wanafikiri ni viwandani peke yake. Kumbe teknolojia hata katika upandaji wa mashamba, katika maandalizi ya shamba. Kwa hiyo kuna haja kwanza kutoa taarifa mbalimbali, mafunzo mbalimbali, ufahamu mbalimbali kuhusiana aina gani ya teknolojia katika kila stage ya nini ya uzalishaji. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya. Moja ya kufanya ni kucreate awareness Kwamba ni aina gani ya teknolojia. Kwa mfano mimi wakati niko kule mkoani Mtwara, kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu mikorosho. Ni aina gani ya teknolojia ambayo mkulima anatakiwa aitumie kwenye kunyunyizia ile mikorosho yao. Aina gani ya viuatilifu ambavyo vinatakiwa vitumike. Je, vina athari gani katika afya ya ile mikorosho? Kwa hiyo awareness ni kitu cha maana sana kifanyike mara kwa mara, ili at least watu wajue kwamba aina gani teknolojia kwa mazingira yapi, kwa sababu sio teknolojia zote ambazo zina faida, zingine zina athari zake mwisho wa siku. Kwa hiyo nafikiri cha kufanya hapa, aidha kupitia serikali au kupitia waandishi wa habari au kupitia wadau mbalimbali, kuhamasisha aina ya teknolojia ambayo kwa sasa hivi inahitajika zaidi katika soko la kilimo.
Sawa sawa, katika soko la kilimo. Mambo ya masoko kweli tumevutiwa, na mimi hali kadhalika navutiwa na kujihusisha na masuala ya kilimo sana. Lakini jambo lingine la kuja ni masoko ya bidhaa ambazo zinazalishwa na wakulima. Ukiwa mmoja wa watu ambao wanatoka katika jukwaa la kilimo, unaona kuna namna hiyo ya kupata masoko kwa urahisi baada ya kufanya uzalishaji?
Ya masoko yapo. Unajua
Shida ni nini? Masoko yapo.
Shida kubwa ni moja. Soko ni mchakato. Kwa mfano mimi nalima, mimi nazalisha na viungo. Lakini kwenye kuzalisha kwenye viungo kuna hatua ambazo unatakiwa uzifuate ili uweze kulifikia soko. Inakuta mteja anakwambia mimi naomba niletee iliki au naomba niletee mchaichai. Lakini anakwambia huu mchaichai ambao niletee huku naomba huo umekatakata kwenye saizi fulani. Sasa wewe kama mkulima ni lazima kwamba ujue kabisa kwamba soko langu linataka kitu gani. Kama linataka upeleke kwenye kiwango hiki, unatakiwa ujue kile kiwango kikoje. Moja ya changamoto ambako sisi wakulima wengi tuliokuwa nao Tanzania ni kwamba hatujui soko linataka nini. Ndio maana leo mtu anazalisha miogo au anazalisha kitu, anachukua tu miogo sababu ameshazoea kupeleka Ilala, anapeleka tu Ilala. Lakini kwenye yale masoko ambayo yako rasmi, ambako ni ya makampuni, wao wana viwango, wana grade kwamba wewe unapopeleka bidhaa yako au unapeleka zao lako lazima ukiweke kama hivyo. Mwingine anaweza kukwambia mimi usinipelekee kwenye tenga. Wewe ukabeba kwenye matenga ukapeleka kwenye matenga. Akamwambia hapana, naomba niletee gari ambayo ndani yake ina baridi ndani yake. Kwa maana kwamba hicho kitu chako mimi na kiwango nakitaje kwa hiki. Kwa hiyo kumekuwa na hizi changamoto ya kwamba wakulima wengi tunazalisha kweli na tunalima sana. Lakini tunapoenda kumpelekea yule mnunuzi, tunashindwa kujua vile viwango vya mnunuzi anataka nini. Kwa hiyo sasa ili wewe uweze kuingia kwenye kilimo au kama mimi uweze kupata soko la uhakika, kwanza unaanzia sokoni. Hebu nenda sokoni, kaangalia kwamba yule mteja wako anataka nini. Na baada ya hapo kile ambacho unachokizalisha au unachokilima, unajua moja kwa moja kwamba ukipeleka sokoni kinataka kitu gani. Na hapo moja kwa moja soko utalipata. Changamoto nyingine ambayo ni changamoto kubwa kubwa hapa Tanzania, ndio maana hata katika masoko mengi duniani tatizo tunashindwa kupeleka vitu ya tunaita ile endelevu, kupeleka kitu endelevu. Unaweza mkulima ukampa, mimi binafsi mimi pia ni mmoja wa wakulima, kwamba bana, mimi naomba uniletee viungo labda tani 3. Unajikuta tunapeleka kweli mzigo tani 3 kwa mara moja, labda ni msimu. Huko mbele ya safari unakuta ule msimu hakuna tena. Inakuta ile kupeleka kwamba kwa sababu mimi kama mnunuzi ninavyokuwa nimeingia mkataba na wewe, ninajua moja kwa moja kwamba kwa mwaka mzima nitakuwa napata ule. Kwa hiyo kuna shida pia, moja ya changamoto hasa sisi kwa wakulima wa Tanzania, tunashindwa kuwa na uzalishaji endelevu. Ndio maana unakuta mteja anakuja lakini tunashindwa kupeleka mzigo, lakini masoko yapo.
Masoko yapo. Tunashindwa kupeleka kutokana na huo uzalishaji endelevu. Adam, ile analosema Bwana Yusuf kwamba ule ubora kwa sababu kuna ule ubora, tumepata soko China la miogo, tumepata soko Belgium la maparachichi. Bado sijaona ile hamasa ya wakulima kuchangamkia.
Mimi ukisema masoko nazungumzia ni mchakato mpana sana, lakini wenye kuwahusisha wadau tofauti tofauti wakiwa wameungana. Kwa maana kwa mfano ukizungumzia Tanzania, kwa bahati mbaya wakulima wamekaa upande mmoja, kuna madalali wamekaa upande wa pili. Kuna watu wanaitwa pengine idara mbalimbali za serikali zimekaa upande wa tatu. Yaani kila mmoja amekuwa anajiangalia tofauti tofauti.
Sasa.
Kwa ili tuweze kukizi soko la mahitaji aidha ya ndani au ya nje, lazima tupate muunganiko. Muunganiko kuanzia mkulima, kwenye viwanda, serikali na wadau mbalimbali mpaka kufikia sokoni.
Sasa.
Kwa mfano Sasa hivi mimi nafanya pilot ya korosho. Kwa maana tayari na wakulima kule Tandahimba Newala ambao tayari nimeshaweka katika mpango maalum, wakianza katika mpango wa viwanda. Tuna kiwanda tayari kipo kule Tandahimba, kingine kipo hapa Mtwara, kiko Lindi, kingine kipo Sido. Huo ni mnyororo ambao tayari tumeshaandaa. Kwa tukichukua oda kwa mfano ya mtu anataka tani 5 ya korosho kwa mfano kwa kila mwezi kutoka pengine Belgium, tunachofanya tumesha organize wakulima kule mashambani, ambao wakulima tayari wanajua wana kiwanda kipo pale, wanapeleka kwenye kile kiwanda ili kuhakikisha kwamba kile kiwanda kinazalisha kutokana na mahitaji ya nani ya soko.
Sawa sawa. Ya soko.
Hiyo ni kama pilot. Kwa wakati huo lazima ushirikiane na halmashauri, ushirikiane na Wizara ya Kilimo, ushirikiane na Wizara ya Viwanda. Yani lazima kuwe na mnyororo ambao siku ya siku soko linakamilika kwa wakati na bado litakuwa endelevu.
Endelevu.
Lakini swala la kuwa mkulima anazalisha mwenyewe kule, alafu yuko dalali anakuja hapa katikati anachukua mzigo, alafu mteja kule ajue mzigo anapata kwa nani, huyu dalali mwenyewe pengine kipindi akishafuata fedha anatulia, anasubiri pengine msimu unaokuja. Hiyo huo mchakato ukikaa haujapangika, kukizi soko ni changamoto kubwa sana. Kwa kuna haja aidha wakulima wenyewe kwanza wawe organize, lakini wadau hapa katikati pia wawe organize, na si tu kuorganize, lazima wafahamiane kutoka hatua moja hadi hatua mwisho. Naamini kwa soko la ndani, soko la nje unaweza tukalikizi, kwa sababu wewe utauliza sasa hivi kuna wengi wanazalisha, kuna mazao yanaoza, lakini pia kuna mahitaji upande wa pili. Kwa hiyo unakuta kwamba hawa watu hakuna mawasiliano. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya mawasiliano kati ya pointi ya kwanza ya mkulima mpaka pointi ya mwisho ambako sisi tumesema farm to the market. Kwa maana lazima kuwe na hii mnyororo hapa katikati huo unaeleweka kwamba hawa watu wanafanyaje hii biashara ili siku ya siku tuweze kupata mteja.
Umesema mazao yanaoza. 60% ya mazao ya wakulima wanayovuna shambani yanaharibika bila kufikia soko.
Yes.
Changamoto kubwa hiyo ya wakulima.
Yes.
Nyie kama watu ambao mnatoka katika jukwaa hili, mnawasaidia vipi wakulima kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine ili kupunguza kiwango cha uharibifu wa mazao ya wakulima ikiwa shambani wakati wanavuna?
Kwa mfano mimi nikizungumzia kama korosho ambayo ninafanya kama pilot, ni kwamba tulichofanya kwanza ni kutengeneza zile warehouse ya tunaita maghala.
Cold rooms.
Cold rooms. No, sio cold rooms, wachana ma cold rooms. Kuna yale maghala kwa sababu kwa mfano mazao kama korosho, maghala mengi kwa 90% yapo kwa ajili ya kupeleka nje, si kwa ajili ya kuprocess. Kwa maana korosho ikaa katika manyumba yao rahisi kuharibika. Umeona? Kwa hatua ya kwanza wale wakulima lazima kuwe na maghala ambayo yanatunza mazao kwa mwaka mzima.
Sawa sawa.
Tunasema ni maghala kwa ajili ya kuprocess au tunasema maghala kwa ajili ya kilimo biashara. Maana kuna maghala ya kilimo na kuna maghala ya kilimo biashara. Kwa ina maana kwamba lazima kuwe na maghala, lakini maghala haya pia lazima kuwe na zile tunaita ushirika au vile association, vile vyama ambavyo vitahifadhi ile maghala kutegemea na ubora, kwa sababu sio tu kila ghala, ni kwamba lazima kuwe na ubora wa kuhifadhi ile maghala. Lakini cha pili ni kwamba lazima kuwe na processing machines, yani kuwe na viwanda vidogo vidogo au viwanda vya kati au viwanda vikubwa ambavyo yakishakuwa yamewekwa katika mfumo ya raw material lazima yachakatwe. Ili yakichakatwa then lazima kuwe na mpango mzima wa kupeleka sokoni. Kwa hiyo tunachofanya hapa kwanza ni kuwaunganisha wakulima, lakini pia kuwatambulisha katika idara za fedha. Kwa mfano tunaunganisha na taasisi kama Benki ya Zanzibar ambao wao wana finance baadhi ya wakulima wetu. Juzi nilikuwa na kikao na watu Benki ya Kilimo ambao pia kuhamasisha kwamba hivi vikundi katika umoja wao rahisi kwa finance. Na wiki hii natemea kwenda kule kule Mtwara tena kwa ajili ya kuhamasisha jinsi gani ya kuwaunganisha wale wajenzi wa maghala. Kwa hiyo maghala ni moja ya changamoto ambayo lazima ifanyiwe kazi ya ziada, kwa sababu kwenye maghala ndio unaweza ukaweka mpango unaoeleweka kwa mwaka mzima wa usambazaji wa yale mazao.
Sawa. Yusuf, tumesema kwamba vijana tunazungumza na vijana sana kwa sababu wewe na mwenyewe ndo huko huko rika letu.
Yeah.
Shida kubwa nyingine ni mikopo. Haiwezekani kwamba kijana anamaliza shule, ana elimu ndio ya kilimo kutoka chuo cha kilimo pale SUA, ana andiko zuri la kutaka kuanzisha kilimo cha kisasa, hydroponic, kilimo cha kisasa. Shida inakuja kwenye mikopo. Atapata wapi mkopo ili aweze kuanzisha mradi huo ambao utamletea tija?
Ya, ni kweli.
Nyie kama taasisi hizi ambazo mnashughulika na masuala ya kilimo, mnaona nini hasa kifanyike ili wa vijana hawa ambao wenye mawazo hayo waweze kuendelea mbele na hasa kupata mikopo ile kuwa nafuu?
Ni kwamba kwanza, ni kweli imekuwa ni changamoto kubwa kwa vijana, hasa mimi mwenyewe kijana, kwa sababu mimi pia sehemu ambako nipo kwenye swala zima la uzalishaji wetu ambao tulianza kama kampuni ndogo mpaka sasa kidogo tunaendelea kukua. Tulianza tulikuwa pia tuna changamoto ya kukua hasa kwenye mikopo na tulikuwa tuna mawazo ya kwamba sababu sisi tunazalisha viungo na tunazalisha pamoja na haya mafuta mbalimbali ya kama mlonge na vitu na viungo tofauti tofauti, na tuna kiwanda kabisa kidogo ambacho tuna pack na tunauza, lakini pia tuna mashamba. Lakini haikuwa rahisi mpaka tukaanza hiyo moja. Kwanza kwenye mikopo ni kwamba kitu cha kwanza kama vijana wawe kwenye kikundi, kama kwenye kikundi. Unajua ni kweli unaweza kuwa na andiko, lakini serikali ina sera yake. Kwa mfano kama sisi tulianza, tulikuwa niko mmoja, lakini tukaunganisha tena na wenzangu kwenye ile wazo ni langu, lakini nikajaribu kutafuta na wadau wenzangu, kwa sababu pia kwenye ngazi ya serikali, kwa maana kwamba kuna mikopo ya vijana ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Tulikwenda pale,
halmashauri ndio zinatoa 10%
yes, ya mikopo ya vijana. Lakini sisi tulianzia kwanza kwa ngazi ya ofisi ya waziri mkuu ile kupitia wizara ya vijana.
Sasa
pale wizara ya vijana nakumbuka mara kwanza tulikakopeshwa milioni 5. Kaambia mnataka za nini? Tukasema sisi tunataka kwanza tuwe kwamba milioni 3 tununue mashine ndogo na milioni 2 ni kwa ajili ya setup ya shamba. Na kweli tulipeleka andiko letu na tukaeleza ni nini ambacho tunakifanya. Lakini kitu kingine ambacho kwenye swala zima la mitaji kwa vijana ni kwamba vijana wengi sisi wa Kitanzania ni kwamba wewe mwenyewe kwanza unatakiwa kwanza kuanza. Kwanza kivipi? Ni kwamba ukiwa na wazo lako anza kwanza najua kuna changamoto kama familia zingine za kimaskini, lakini nini? Kwanza inabidi ushirikishe wadau. Anza kwa marafiki zako ambao wamekuzunguka. Kwanza huo ni mtaji wa kwanza. Kuambia na wazo nataka kufanya 1 2 3. Lakini pia kuna haya mashirika mbalimbali kama hivyo serikali ambako unaweza kwenda na wazo lako na pia wanasaidia. Unajua kama una wazo zuri, watu wengi vijana tunalalamika kwamba serikali pia huwa haisaidii vijana. Lakini kama una wazo zuri na wakaona wanakusaidia. Kama nimetoa mfano, sisi nilikuwa mimi sifahamiki. Wakiongea nafikiri kwamba mpaka serikali uwe na babu au na nani ndio unaweza ukazipata hizo hela. Lakini kama una wazo zuri ambalo na wao wanaliona. Lakini pia ukitaka kwenda kwenye ngazi za benki ni kwamba huwezi kwenda kwenye ngazi za benki, anza kwanza kwenye ngazi ya serikali. Alafu pia uende, kwa sababu benki mara nyingi, benki nyingi za biashara zenyewe zinataka kuona kwamba wewe uko umefikia hatua gani na wao ndio wakupatie fedha. Yaani wewe ukaanza, huwezi kwenda tu na andiko benki kwa benki zetu za hapa. Kwa hiyo mpaka waone kabisa na wewe upo umefika hatua gani, kwamba hili ile hatua uliyofika wao wanakujaribu kukusukuma ili uweze kusonga mbele. Ni ukweli kabisa kwamba bado kwa vijana wengi tumekuwa tuna hiyo changamoto ya mtoto, lakini andika wazo zuri, lakini pia anza wewe kama kijana, lakini pia shiriki kwenda katika taasisi za serikali. Hata hii kuna hii nyingine ambayo pia inasaidia sana vijana.
Sawa sawa.
Economic, nimesahau jina lake, iko baraza la kusaidia vijana, nimesahau tu jina lake mwisho.
Baraza la uwezeshaji.
La uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kumbuka. Nenda, huwa wanasaidia pia vijana. Ila uhakikishe kuwa unaenda na wazo zuri na wazo ambalo linapimika. Unajua mimi kikweli napokeaga kuna vijana wenzangu wanakuja wengi tu, wanasema hii ndio umefanikiwa vipi na zile ukatusaidia. Lakini mtu na kijana anakuja na wazo ambao kila ukiliangalia lile wazo yani halitekelezeki. Unajua kweli umeandika, lakini mtu hata ukimletea mtu anatoa. Kuna watu kibao, kuna licha tu ya kutegemea serikali, lakini kuna watu wafanyabiashara, kuna watu wengi wana hela ambao wanaweza kufanya. Mimi kuna wengine jinsi ninavyokuwa, kuna watu wanatoa hela wengine ambao hawako hata kwenye serikali, lakini peleka wazo ambalo linapimika kwamba nikitoa milioni 10 nikampa huyu, kweli matokeo yake yanaweza kuonekana. Usishe tu andiko tu ambalo mwisho wa siku haliwezi kupimika katika mbele sasa.
Shukran Yusuf, tutarejea kwako hapo hapo kuhusiana na masuala ya mikopo kwa vijana. Adam, ulizungumzia swala la masoko, tuna masoko lakini kuna masoko ambayo hatuyafikii. Tuna soko la Belgium la maparachichi mpaka sasa hivi hatujalifikia. Tuna soko la miogo na tulihamasishwa hivyo kulima miogo, bado hatujafikia. Ukazungumzia kwamba ni wakulima waweze kuhakikisha kwamba wanafikia kile kiwango ambacho kinahitajika katika nchi husika. Tunafanya nini? Kwa sababu mara nyingine tupo tunasikia soko la Belgium, tunasikia soko la Vietnam, sijui anataka nini, hatufikii kile kiwango ambacho kinahitajika.
Na kwa bahati nzuri mimi na almost 10 years sasa hivi nazungumzia masuala masoko kwenye kilimo.
Na hii imetokana baada ya kukaa South Africa muda fulani, nikajifunza kitu kimoja kwamba unajua tunaruka hatua. Ukizungumzia soko la Belgium, soko la China, soko la Thailand, mimi nafikiri kuna kitu hapa kijakaa sawa sawa. Nitamani sana kwanza tutengeneze mazingira ya kwetu yakae sawa sawa Tanzania, kwa sababu soko ni uzalishaji, kwamba lazima tujipange vizuri kwenye uzalishaji, na uzalishaji huu tukiupanga vizuri, kwanza tukizi soko la kwanza la ndani, soko la kikanda. Unajua huwezi kuhesabu watu wa 10 kama hujahesabu watu wa moja. Kwenda kuzungumza Belgium kwa mfano, mtu anakuwa amemaliza tu chuo, ameanza tu uzalishaji, anasema nataka niende soko nikauze nje, hajakaa sawa sawa. Lazima tunajua soko ni program, ni mpango ambao lazima ubebe, lazima yani umiliki kwamba leo kama sijaweza kusupply korosho Tanzania, wakala korosho Tanzania, kwamba hii korosho inatokana na Adam, alafu from nowhere anasema na supply korosho South Africa au na supply korosho China, haijakaa sawa sawa. Utaweza kupata soko hilo, lakini litakuwa ni soko la accident, utapeleka mara moja, alafu baadaye itafanya nini? Itakufa. Kwa natamani ili kufanya sustainable markets, yani kupata uhakika wa kusupply mazao nchi za watu kama Belgium na maeneo mengine, hebu tujipange vizuri. Kwa mfano upangaji mmoja ni kuwa na blocks farms, yani kuwa na tunaita mashamba box au mashamba kanda. Unajua kwa nini niliingia korosho mimi kutoka kwenye mazao mengine kama papaya? Kwa sababu korosho ina kanda yake tayari. Unasikia kuna kanda ya kusini. Ukienda Mtwara, Lindi, unapanda mashamba, unaona mashamba kabisa, unaona mengi. Kwa hata ukisema sehemu ndio kuzungumzia korosho kwamba unaweza kuuza korosho, yani una mfano wake. Kwa hiyo ningetamani pia katika mazao mengine kukuwe na kanda ambayo kanda in fact inakuwa rahisi katika logistics zake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri baada ya kuzungumzia sana masoko, masoko yapo. Yaani machakula are there kwa sababu hakuna kitu ambacho kinahitajika kama chakula. Lakini swali ni kwamba tumejipanga kwenye uzalishaji. Na ndio maana sisi tunachokifanya sasa hivi hapa tunapanga wakulima katika mpango ambao unajua naweza nikasupply mazao muda wote mwaka mzima, kuanzia uhifadhi wa chakula, upandaji wenyewe, uvunaji, viwanda vyenyewe. Je, viwanda vinakidhi yale mahitaji? Wewe ni dalali tu wa kawaida kwa mfano. Unasema leo napata soko kupeleka korosho pengine China 10 containers. Alafu huko mtaani pale watu hujui kinachoendelea. Hujui wakulima kule wanaishi vipi, hujui viwanda hujui vinazalisha vipi, changamoto za kivipi. Leo unasema tu kwamba bana nataka ni supply korosho 10 containers. Haijakaa sawa sawa. Mimi nilikuwa nafikiri kuna haja kwanza kupanga uzalishaji. Kuna haja pia kufeed market ya Tanzania, watu Tanzania, watu waanze kujua kwamba kuna parachichi, kuna korosho. And then from there slowly tukienda nje itakaa vizuri.
Itakaa vizuri. Haya, Yusuf.
Naam.
Tuna sera ya vijana, mambo ya mikopo, halmashauri, wizara ya vijana ile anaisimamia Jenista Mhagama. Vijana wapo mule na wenyewe tuna taasisi za uwezeshaji. Lakini hebu tueleze uzoefu wako kwa namna gani kijana ambaye anayemaliza chuo kikuu cha SUA cha kilimo anaweza akafikia kwa urahisi kunufaika na hiyo mikopo?
Kitu cha kwanza kwa kijana ambaye anamaliza, si SUA peke yake, hata kuna vijana wengine wako kwenye idara zingine lakini wanataka kuingia kwenye kilimo.
Sawa, sawa.
Ili kuweza kufikia mikopo kirahisi, hatua ya kwanza awe na andiko. Lakini lile andiko kama nilivyozungumza hapo awali kwamba cha kwanza kama kijana unatakiwa kwanza kufanya utafiti. Nimezungumza hata Brother Adam hapa kwamba mimi labda nataka kulima korosho. Nataka kulima korosho, lazima nikutane na wadau ambao wana uzoefu wa hicho kilimo cha korosho. Waniambie michanganuo ya kulima korosho ni kitu gani. Ninaanza vipi mpaka mwisho inakuwaje? Soko lake limekuwaje? Ukiwa na maarifa hayo ambayo ya uhalisia, unayaandikia kwenye andiko. Kwa hiyo baada ya hapo unakwenda moja kwa moja kwenye taasisi husika hizi ambazo zinatoa misoko. Kwa mfano ngazi ya jiji, kuna maafisa pale wa jiji au wilaya, ofisi ya waziri mkuu pale pale kwa vijana, unakwenda, jamani, mimi nina wazo langu hili, nataka kuingia kwenye korosho. Kwenye korosho ni kwa sababu unapoingia kwenye korosho lazima pia uwe unajikita wapi. Unaingia kama mkulima, unaingia kama muongeza thamani. Inawezekana mimi nienda pale nataka nisaidiwe mashine tu kwa ajili ya ile korosho itakayotoka kwa mkulima, mimi ninataka kuiprocess ili niuze korosho. Au wewe unaingia. Kwa hiyo unapokuwa kama kijana, mimi uwe umekuwa umejikita wapi? Baada ya hapo unapeleka andiko lako.
Lieleze, kwa sababu tayari unakuwa una uhalisia, tayari umeshaufanyia utafiti.
Sawa sawa.
Natumaini moja kwa moja wanakupatia. Kama mimi, kwa sababu sisi nilivyoenda kupata fedha, nilikuwa na uhalisia na niliweka andiko ambalo kweli hata yule mtoaji wa hela, maana mwisho wa siku atakuwa rudisha ile hela ili pia na vijana wengine waweze kukopesheka. Kwa hiyo lazima wapimike.
Mwisho wa siku lazima urejeshe hela, usifikiri umepewa kama ruzuku. Adam, ulikuwa na
Yes, nilikuwa na bahati nzuri, huyu ni kijana wangu ndo na I'm proud with him.
Sawa.
Kuna kitu ambacho nafikiri kuna haja ya kufanya kwa vijana hasa wanaoangalia hii kipindi.
Sawa.
Kuna dhana ya kujitolea. Huyu amejitolea sana. Kujitolea ni kuonyesha, kutoa value, kutoa thamani yako. Unajua kila mmoja ana thamani, lakini inakuwa inajificha ile thamani.
Sawa sawa.
Inajificha kwa sababu unakuwa nayo nyumbani.
Okay.
Kuna haja ya kujitolea. Juzi tumejitolea sisi kutoa lishe. Tumekaa na wananchi wa Oysterbay kuwapa chakula. Kwa nilichokuwa nacho kidogo nakitoa, lakini thamani niliyopata pale kaka Jamali ni kubwa kubwa kuliko nilikuwa natarajia. Umeona? Kwa maana yangu ni kwamba yule kijana pale alipo, kabla ya kuandika andiko, andiko ni maandishi yanatokana na mkono wako. Lakini inawezekana yanatokana na uhalisia wako.
Sawa sawa.
Ili upate uhalisia wako lazima kwanza kwenye ile mtaa wako wewe, kama umesomea uchumi kwa mfano, umesomea kilimo, umesomea mambo ya jamii, umesomea language, watu wanafaidika nini na ile. Nakumbuka mimi mpaka kufikia kuwa na mtandao wa kijani nilianza kujitolea kwenye mtaa wangu kule Madale kwa Msekawawa. Nilijitolea kwa jamii tu kuandikia andiko wapate mkopo. Lakini siku ya siku ikaonekana kwamba aha, kumbe huyu jamaa ana thamani. Ile thamani yangu nikakamatwa na watu wa siasa wakaniambia, Adamu, naomba jitolee katika kata nzima. Nikawa najitolea kuwafundisha watu kata nzima. Kwa thamani yangu kafika sehemu nchi nzima sasa mwisho wa siku. Kwa maana yake ni kwamba ili uweze kuwa na andiko bora ambalo linaonyesha uhalisia, sio maandishi bora, lazima uwe umejitolea kutengeneza thamani yako.
Sawa sawa. Yes. Shukrani sana Adamu kwa kuwa nami. Hakika muda umetutupa mkono, muda sio rafiki. Yako mambo mengi ya kuzungumza na hasa bado hatujagusia masuala ya umwagiliaji. Ni eneo dogo sana linalotumika katika kilimo cha umwagiliaji. Nafikiri wakati mwingine yako mambo ya kujadiliana kuhusiana na hilo. Nirejelee tena ile taarifa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alituma mwishoni mwa wiki iliyopita kuwatakia heri wakulima na wafugaji wavuvi katika sikukuu ya Nane Nane. Serikali imesema kwamba inatambua mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa na ustawi wa Tanzania na ameahidi kuendelea kuunga mkono na kushughulikia changamoto zote zinahusiana na masuala ya kilimo na hasa ni kuongeza tija katika kazi za wakulima. Mwenyewe akamalizia Mheshimiwa Rais huyo Nane Nane juu. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kuwa nami, hakika umekuwa saa mzuri sana. Na kushukuru na mtazamaji ulikuwa unafuatilia matangazo haya. Kwa hivi sasa hebu nipate kumeza mate kidogo na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.